Bwana, mambo vipi? Naona kama mmepoa sana wadau. Hii sio vita, sio vita wadau. Mimi naitwa Producer Mkwizu.
Kwa majina yangu naitwa Roxy Amazing, ni producer kwa siku ya leo ni jaji.
Asante. Kwa majina naitwa Batuli Kinyunyu almaarufu kwa jina la B2K, ni jaji.
Kwa majina naitwa Mado, ni jaji.
Tuna washiriki 8 mpaka sasa ambao wamefika hapa 7. Mmoja taarifa yake hatuna mpaka sasa, tumempigia simu lakini hajafanikiwa kupokea. Kwa hiyo hao 7 ndio tutaoenda nao kwenye mashindano. Mshiriki namba 102 hajafika, ndio. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja mashindano, na utaratibu uko hivi kwa ambao hamjaelewa. TDT Talent imepata top 8. Kwa hawa top 8 wanatakiwa wachuane mpaka tupate washindi watatu, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu ambaye atafanikiwa kuondoka na tuzo pamoja na ofa ambayo imetolewa na TDT kufanya collaboration na B2K Mnyama, production ya video na audio atalipiwa, pia promotion kama msanii wetu pendwa, na wa pili pia atapata ofa ya video na audio kama ilivyoelezwa toka mwanzo. Wa tatu atatoka na audio yake kuanzia production mpaka promotion, TDT itasimamia. Na kwa kiufupi, TDT ni rebo mpya ya muziki ambayo itapatikana Nyanda za Juu Kusini. Kwa lengo jema tukaamua kujitambulisha kwenu kwa kuonesha fadhila kwa kufanya jambo hili kwa ajili ya kupushi muziki wetu wa kusini. Kwa karibuni sana, mjisikie mpo sehemu sahihi kabisa. Asante DJ.
Okay, abadani, acha vyote ukiacha Mungu maisha tafalani, jipe muda live fear nobody, ndo maana mimi siachi kucheza dreams takimbia nikika kindez taja kustuka.
Zake kabisa. Lakini nikwambie tu kwa wewe ambaye ni msanii unatakiwa kupanda kwenye hii stage hapa. Ukianza fanya kama unavyotakiwa kufanya.
100 kwenye TDT.
100.
Ndio.
Nini ambacho kimekupa uthubutu wa wewe kuja kushiriki mpaka kuingia kwenye final ya top 8?
Nadhani userious wa mashindano yenyewe. Ujue kusini tushazoea mtu anaweza akaandaa kitu afu asiwe na userious nacho kwenye kufikia malengo ya kile kitu ambacho alikuwa anawaahidi washiriki, si unaelewa? Kwa the way ambavyo shindano lilikuwa limefanywa promo, nikaona kabisa kwamba ni shindano ambalo linaweza likanisogeza kwenye sanaa yangu na kila siku natamani kusogea kwenye sanaa yangu. So nimeona kama ni fursa kwangu. Ya ndio maana nimeamua kushiriki.
Kwenye hii final unatamani uwe mshindi wa tatu, wa pili, wa kwanza, na ni kwa nini?
Kwenye hii final mimi nadhani hamna msanii ambaye atatamani kuwa mshindi wa tatu au wa pili au yaani kila mtu atatamani. Ndio maana aim ya shindano kwa kila msanii alivyotuma yani alivyotuma zile nani zake za kushiriki, alikuwa anahitaji kufanya collab na B2K, ndio aim yake ya kwanza kichwani. Lakini uwezo tunatofautiana. Kwa mimi nilichokuja leo kukikamilisha hapa kwa wale watu ambao wana enjoy muziki wangu, tapambana nipate ile collab. Kama nikishindwa, lakini hatuwezi kutoka yani bila kupata chochote kwenye hili shindano. Yaani lazima tupate kitu ili tusogeze, kwa sababu na imani mshindi yoyote kwenye hili shindano lazima itamsogeza kwa namna moja au nyingine.
So mshiriki ambaye anaenda kutufungulia stage leo ni mshiriki kutokea Makambako na namba yake ni 100, anaitwa Panda Boy. Panda Boy kwenye stage. Okay, Panda Boy, wakati unaendelea una dakika 2 tu ya kuonyesha mauaji hapo juu, na kila mshiriki ana dakika 2 ya kutisha pale juu. Thank you. Naweza kuendelea.
Muonekano wako we ni zaidi ya Nancy, ingawa hujashiriki umisi na uko juu Kajala ama Beyonce, kila mmoja na kugasi. We uko tofauti na wengi waona, we ni zaidi ya mabeauty, na mimi nabaki moyo wangu unaniuma, machoni kikufesi na kusema nataka sema, ila nashindwa kwa jinsi ulivyo juu na unavyoringa, nahisi wenye mali watanitenda, moyoni nabaki konda. Ningekuwa kabab juu ningekuimbia oyoyo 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 oyoyo, ila mi kama Dulayo naumia roho haro haro haro, Ila miso sharobaro ndo maana unaniumiza, na vile mimi sina mng'aro unaniacha kwenye giza mama, na hila miso sharobaro ndo maana unaniumiza, na vile mimi sina mng'aro unaniacha kwenye giza mama. Ha, ya. We tunabote napanda boa wasema hello hello hello, pokea simu mi mwenzio pendo la nipo, nasema hello hello, penzi koleza na ndimu, siwapi nafasi hao, jua kali jua kali, lisiwe penzi la jua kali, oh darling, tufike mbali, penzi tapata hizo salali. Ha, kungwi wako we ni fundi aise, umenivuruga akili yangu, nachotaka mikuwa nawe, tutambe na muda, pendo limenishika, usikae mbali, nakupenda we sitaki da, picha zako nahifadhi kwa kichwa, sio galali, ukiniita naitika, oh yes darling, mapenzi sinema au pengine na kwenu upendo unagawanywa, au pengine kwenu upendo huwa we tunaenjoy. Oh, oh, ah.
Okay.
Upande wangu mimi.
Asante.
Umenifurahisha, raundi ya kwanza umeimba vizuri. Raundi ya pili nayo pia umeitendea haki.
Asante.
Kwa mimi nakupa big up sana.
Asante, shukrani.
Mambo vipi?
Poa bro.
Mbona kama una uoga kidogo? Shida nini? Kikubwa kwamba umefanya kile ambacho ulikuwa unatakiwa kuja kukifanya, lakini ulikuwa na wasiwasi kidogo. Kuna baadhi ya maeneo ulikuwa unatoka kwenye key ya mziki. Mimi nasikiliza sana mziki na nina sikio pia la kujua kwamba uko ndani ya key au uko nje ya key. Ni maeneo machache, lakini kwa sababu ya hofu nafikiri.
Shukrani.
Kwa hiyo sijajua MC, si ndio tuna nafasi ya kutoa max pia? Okay. Naona Mkwizu hujazungumza, unatoa max ngapi?
Bwana, mimi nampa max 20 mdogo wangu, mimi nakupa max 20 mdogo wangu.
Shukrani sana.
Mimi binafsi nakupatia max 21.
Shukrani sana.
Anaitwa Panda Boy. Mimi kwenye acapella nakupa max zangu 15 kwenye ile ulioimba mwanzo. Alafu kwenye beat of course kuna sehemu kama ambavyo amesema Maniga hapa walikuwa wanatoka kwenye key, lakini nakupa pia max 9 kwenye beat. Kwa hiyo maana yake nimekupa max zangu 24.
Shukrani sana bro.
Bwana, mambo vipi?
Salama bro.
Mimi kwa upande wangu nakupa max 20.
Shukrani bro.
Umejitahidi.
Shukrani sana.
Naitwa Prosper Wilomo, ila kwa majina ya kazi naitwa PPT.
PPT? Nini kimekusukuma kuja hapa PPT kushiriki?
Unajua kila kitu siku zote ni nia, manake kama una nia na kitu fulani, manake lazima ukipambanie. Manake kama fursa kama hizi zilivyotangazwa, basi tukawa kipaumbele kufanyaje? Kuzialakia. Hatukutaka zije zitufate, ila tusi tumeamua tuzifate walau kupush kipaji chetu tulichonacho.
Wewe ni mshiriki namba ngapi?
Mi namba yangu ni 101.
Unawaambia nini ndugu ambao wamekaa wanasubiri PPT arudi na tuzo nyumbani?
Ambao
wanakusubiri urudi na tuzo nyumbani.
Mimi nachowaambia kwamba wasiweke matumaini kwamba nitafeli, wasikate tamaa kwamba nitafeli, wala wasiweke matumaini kwamba nitashinda, kwa sababu haya ni mashindano na siku zote kila mtu ana technique tofauti tofauti. Kwa hiyo waamini tu mimi nimekuja kupambana, hivyo wasubirie tu matokeo yatarudi.
So tuanze tu kwa mshiriki ambaye anafuata. Mshiriki ambaye anafuata ni kutokea Ikwega. Namba yake ya ushiriki ni 101. Jina lake anaitwa PPT. Makofi kwa PPT.
Sasa tunapiga ngoma la haso au vipi?
Ndio.
Haso kitaa tunazifahamu. Haso imani ndani ya kazi ndo vinafanya succeed tu ione wazi wazi dispiso.
Huo ndo ushenzi wakati natafuta sometime na kuwa crazy. I'm still struggle for the dream na wala sichoki. Akili kumkichwa kutenga mbivu na mbichi. Kipi ni kipi, yupi ni yupi, maana wanaonitia madoa ndo wanapandisha bei ya jiki. Tumetoka underground chini kidogo ya under, but nzuri scenario, no retreat no surrender. Mziki wangu kama gari haijondoka, sijapata wa kuendesha wala kulitia mafuta. Once again many people still complain, I never mind wanarusha stone. Najua sina mwangaza bado nakaza, wanaonipiga domo sana humwaka lazima tanyamaza. Wanatega miba njia ninayopitia, wanaonichimbia shimo wa kwanza kutumbukia. Niko skopa ingawa life ni gumu, natafuta vichenji kusukuma gurudumu. Nakotoka maisha tough zigi zaga kwimba, tunajua tunaishia kwimba kwenye ibada, bado tunapambana space ndogo twa banana, ili mradi kisiku tusije kula chanya. Yeah. Hiyo hapo ilikuwa kapela.
Okay, hiyo kapela.
Ndio.
Sawa, tuanze tuna beat.
Twende beat. Kabla tujaenda kwenye beat, samahani nitumie sekunde chache.
Aha.
Unajua tunavyotafuta haso maanake tunatafuta hela, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa mimi kila nikijaribu kumtafuta huyu shilingi naona simpati. Hasa ngoa labda nimpigie simu atuelezee kwa nini hapatikani, kwa nini hivyo anazingua, kwa nini hatupatii. DJ tunzetu. Ipo inaita. Ipo inaita. Sikia, ngoja nimuulize. Yeah. Ipo inaita mablo, ipo inaita, ipo inaita mablo, ipo inaita, ipo inaita mablo, ipo inaita. Yeah, sikia wote. Hello shilingi, huko liko hali gani? Kila kona nakuuliza cha ajabu upatikani. Hebu niambie upo kichaka gani? Dale na kutafuta sijui kakupoteza nani. I say nasikia wendo sabuni ya roho tokea ingali mdogo nilambiwa hizo dondo. Pia nasikia kwamba we ni kama jiki, njoo usoni mwenzako mihuku sitazamiki. Kuna muda naona kama naelekea kupata suba, najifariji huenda likawa fungu la saba. Oh my God, mbona hizo kama kawaida? Mbona mambo magumu la wengine, mbona shega mane? Kwa nini wewe ni msaliti na unajua we ni dawa kuniponya kwenye dhiki mane? Kwa nini sasa unanichiti simu zangu hupokei na wala hujibu text nikuulize mane, umeficha sehemu zipi? Yeah. Naona amekata bwana. Okay. Thanks.
Oh, kila vitu unakuwa kama nyewe mnawajua wazee wa hip hop. Ila umetisha mdogo wangu.
Thanks, thanks.
Mimi hapa nakupa 25.
Asante sana bro, asante sana. Nashukuru.
Mambo vipi?
Asante bro. Mimi niko poa.
Max ambazo nilikuwa nimepanga kukupatia nikahisi labda Mkwizu atanicheka
Ndio. Ndio.
kwa sababu na nikikupatia naweza kahisi kama namuiga yeye.
Ndio.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Mimi kiukweli nakupatia za kwangu zote.
Nashukuru sana, asante. Nashukuru.
Mimi naomba nikupe na mkono kakaangu.
Asante sana.
Lakini pia nikupongeze kwa sababu umekuwa na confidence nzuri, creativity kubwa ambayo imefanya kila mtu ameona kile ambacho umekifanya.
Nashukuru.
Meneja, nilikuwa naomba kwenye ile promo yetu ya uzinduzi ambayo tunaenda kuifanya, kijana alipwe na akae kwenye tangazo itakayopigwa media zote. Sawa.
Nashukuru.
Mimi nimekupa marks zangu 25 zote.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Mimi niko poa.
Bwana PPT, sio?
Ndio, ndo jina langu.
Una miaka mingapi mdogo wangu?
Na miaka 16, wa 17 natumiza mwezi wa 6.
Umefanya kitu ambacho kimekuzidi umri. Umetisha sana.
Nashukuru sana.
Mimi nakupa 23.
Nashukuru sana, asante.
Lutan Boy. Natokea pande za Mtwango, kwa jina lingine najiita Mwana Mtongwalo.
Sawa sawa. Mshiriki namba ngapi?
Mshiki namba 103.
Nini kimekusukuma kufika hapa na kushiriki mashindano?
Mziki ni kitu ambacho ninachokipenda toka mwanzo, na pia na imani kwamba hata nisipopata kuwa nafasi ya tatu au hata ya kwanza, ila na imani kwamba kuna kitu ambacho nitakuwa nikipata kutoka hapa.
Bwana mshiriki anayefuata ndo huyo tumeambiwa amejitoa mwenyewe, Bontown kutokea Njombe. Lakini watu wa Njombe hakuwa peke yake. Mshiriki ambaye anafuata naye ni kutokea Njombe na namba yake ya ushiriki ni 103. Jina yake anaitwa Lutan Boy. Lutan Boy, karibu kwenye stage.
Kwangu kama inashindikana, marafiki wananiponda, ndugu Naomi wananitukana, nikiomba sapoti kwao wananiona milutani sina maana, na wengine wanasema kuwa nimekosa kazi za kufanya, Ila mi najiuliza, ama sina baraka za baba na mama? Sambona kila nachokifanya kwangu mi kinashindikana. Hakuna aliye upande wangu, wote uko zidi yangu, sijui kwa nini. Oniambi makosa yangu, ama tatizo nyota yangu ama ni nini? Bora ni peke yangu, bora ni peke yangu. Bora ni
Lutan, Lutan, inatosha, inatosha.
Naam. Asanteni, hii inaitwa haswa ya masuala ya muziki, yani changamoto zinazopitia kutoka kitaa.
Yeah. Oh, na, na, na. Maisha ya kitaa yametufanya kuwa kichaa, ila tunayofanya na tuelewe ikanafaa, kwa sababu mtaani tushakosa na ajira, ndio maana twapigana na tuelewe ikatashinda. Mungu alituumba wanadamu, katufanya sote tuwe na timamu, tuvitawale vya kale, tusizonge na vya dunia. Kama kusoma nimesoma shamaliza, kazi nikaomba sijapata, nataka tuanyenyeke tetemeke. Bado na imani, bado na imani. Nishitoka maskani kwenda kutafuta, lakini bado nikadhulumiwa. Kile kidogo nachopata pade, mtunze familia. Wapo tamani tuweze kufa, Mungu Baba katusimamia.
Kwanza hongera mdogo wangu, kujitosa kwenye hili swala, hongera sana.
Asante brother. Asante, asante.
Mimi na mawili matatu tu ya kutaka kukushauri hapa.
Ndio.
Unajua sio kila mtu ambaye anaonekana amefanya vizuri alianza tu.
Ndio, ndio.
Umeelewa?
Asante.
Lazima kuna mwanzo.
Ndio.
Hata B2K hapa kipindi hicho anaanza kufanya mziki, nadhani amepitia mengi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachokushauri mdogo wangu mimi, kikubwa mazoezi.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Mazoezi ya sauti, uandishi, umeelewa?
Ndio, ndio.
Machaguo ya melody, umeelewa?
Ndio, ndio.
Najua ukishiriki mashindano mengine tena kama haya, unadhani uoga utauacha. Umesikia mdogo wangu? Wewe sio mbaya sana.
Ndio, ndio.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Unaweza unathubutu, unaweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo mimi nakupa 10% tu mdogo wangu.
Asante. Asante, asante.
Mambo vipi jamaa yangu?
Poa, poa brother.
Mimi max zangu nakupa 5. Sababu ya kukupa max 5 kwa sababu kwanza ulivyosema kwamba unataka kuzungumzia kuhusu maisha yako hustling, sikusikia ulichokiimba ni nini.
Ndio. Ndio.
Yaani neno sikulisikia neno lolote.
Ndio, ndio.
Ila nisikia kuna mtu ana flow kwenye beat. Lakini wakati umeimba kapela, ulikuwa umepoa sana. Ni kweli umehuzunika, tumeiona huzuni yako, lakini bado huja kwenye key fulani, bado ulikuwa bado hujazifikia vizuri.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sababu mimi ni jaji na mimi nina max zangu na kila mtu ana max zake hapa, sawa?
Ndio, ndio.
Kama utafanikiwa kwenda raundi ya pili, basi fanya vizuri zaidi.
Asante brother.
Asante.
Yo, inakuwaje bro?
Poa, poa.
Tuko sawa, si ndio?
Ndio, ndio brother.
Kwanza hongera kwa kuthubutu kushiriki kwa sababu pia ni hatua.
Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa? Lakini pia kwenye wengi pana mengi. Waga tunasemaga mwanzo mgumu, si ndio?
Ndio, ndio.
Mimi binafsi nimeona hauna confidence kwenye kuimba. Kuna muda nakusikia, kuna muda sikusikii. So mimi nakupa marks zangu 8 kwa sababu umejaribu.
Asante brother.
Na hapo.
Mambo vipi? Mbona kimbia?
Hapana, hapana.
Mambo vipi?
Poa, poa.
Mdogo wangu, changamoto upande wako ulikuwa umepoa mno, yaani ulikuwa hauna confidence.
Ndio, ndio.
Lakini pia cha pili, sauti, kuna yaani maneno hayasikiki. Kwa mfano ulivyoimba na biti,
Ndio.
ukipata muda wa kufanyia mazoezi hivyo vitu ukavirekebisha, sio mbaya, uwezo unao kidogo wa kuimba.
Asante brother. Asante brother.
Mimi nakupa 11.
Asante sana.
Mshiriki ambaye anafuata kupanda hapa juu, najua tumepita zetu Ikwega, Njombe, Makambako, tunarudi tena kiwanja cha nyumbani, na mshiriki anayefuata ni 104. Anayefuata kwenye stage anaitwa Fran Boy.
Zakayo Msunza, lakini kwa majina ya kisanii natumia kama Flanboy ZSM.
Natokea Makambako.
Mshiriki namba ngapi?
Mshiriki namba 104.
Nini ambacho kimekusukuma kuja kushiriki TDT mpaka sasa umefika top 8?
Kwanza kwangu mimi nimeona kama fursa nikiwa kama na kipaji cha kuimba, huenda ikawa ndo njia yangu ya kutokea, ndio maana nikaona ingekuwa ni vyema zaidi kama ningekuja kushiriki kama mshiriki. Ejo Flan Boy. Utamu ni kitu fulani chenye ladha dimu, ila kikikuchachia kinanoga kama ndimu. Utamu ni kitu fulani mashallah, yani ukikikosa maishani utakosa furaha. Utamu ni kitu fulani special, sometime huwa ni la, sometime huwa mateso. Utamu huwa unanoga kinoma, mtu anaongea kizungu na huku shule hajasoma. Utamu sometime una mabalaa, kuwa makini mwanangu usije ukaukwaa. Utamu ni kitu fulani inapendwa kinyama, sio watu tu, yani cha ajabu mpaka wanyama. Utamu huwa najiuliza sana sometime, huwa nakosa mpaka majibu. Utamu sometime namkumbuka mwanangu Sele, alitamba sana mwanangu, akajiona simba kasahau kuwa hadi simba anashika mimba. Alijiona mbabe kibabe zaidi ya Mgabe, akajichanganya mwanangu nusu amkabe, akafanikiwa kutoloka, nduki akachomoka, ila bado hakuchoka. Akatoka na wanawake kijiji chake kizima bila kuwapima, aliamini kwamba wote ni wazima. Utamu alitamani umalize dunia nzima, dunia nzima.
Fun Boy. Tamu ndo umekuleta duniani utamu, si ndio?
Jia.
Mzee utamu hapa. Sawa, Fran Boy kutokea Makambako, si ndio eh?
Ndio.
Tuanze kuwasikiliza majaji. By the way, Shemi Classic ataingia kwenye round 2 kwa sababu najua kuna watu kama wakina Panda Boy na washiriki ambao wamepita wangetamani kuzipata nini marks za Shemi Classic. Sasa kwa sababu tukimuingiza katikati hapo tunaonekana kuna watu tumewapendelea. Kwa hiyo ataacha hii raundi iishe, alafu inaofuata ndio Shemi ataingia kwa ajili ya kujudge. Mkwizu, mpe marks zako Mr. Utamu, Fran Boy.
Mr. Utamu. Mwanangu, labda utufafanulie utamu, utamu upi huo utamu? Sukari, asali, tamu.
Sijamaliza bado.
Utamu, ndio nataka unifafanulie sasa mimi ili nikupe marks zangu hapa. Utamu, utamu, utamu upi?
Mimi naamini utamu ni kitu chochote ambacho kinakupa burudani.
Yaani chochote, publish nini?
Ya, unaweza ukawa utamu wa mziki.
Sasa rafiki yangu hapa, mimi nataka nikushauri kitu.
Ndio.
Mimi naishi sana na watu wanaofanya hip hop.
Ndio.
Cha kwanza ni machaguo ya melody unayotembea nayo kwenye muziki.
Ndio.
Cha pili, uandishi.
Ndio.
Uandishi wako mwanangu, nisikudanganya rafiki yangu. Inabidi ukae uwasikilize watu ambao wamekutangulia wanafanya.
Ndio.
Au tunaweza nikauliza tukasema labda wewe role model wako nani, mtu ambaye unamuiga kwenye sanaa. Kwa mfano unakuta labda mwingine anamuiga labda tuseme Pawizo, umeelewa?
Ndio.
Anamuiga B2K jinsi anavyoimba naye apite naye humo humo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa issue ni kwamba ninachotaka kukushauri wewe, jitahidi kuwasikiliza watu waliokutangulia kwenye hip hop, jinsi ya kuandika vina, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Jinsi ya kuanguka, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kikubwa ndo hicho. Max ninazokupa mimi rafiki yangu kwa leo 5. Ila nimekushauri ushauri wa bure rafiki yangu.
Okay. Sawa.
Mkwizu. 5 blaza. Mambo vipi mwanangu?
Bwana fresh.
Mimi nashukuru sana. Mimi nilikuwa nakuzingatia ulivyokuwa unazungumzia masuala ya utamu. Nimezingatia vitu fulani umevifanya hapo kwenye akapela, kwenye biti kule sijasikia sana, lakini kwenye akapela pale nakupa maxi kwa sababu ya ile akapela idea, utamu na the way umepangilia mistari yako. Kitaalamu Mkwizu yeye amesema amejaji kwa anavyojua yeye, kwa sababu anakutana na nyie mara nyingi watu ambao wana rap, lakini mimi nakupa max 10 rafiki yangu, au sio?
Okay, asante.
Bana, mimi nakupa max 11.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Kwenye mimi sina shida sana na uandishi wako, lakini shida nyingine nayoiona kwako ni kuto kujiamini, kutokuwa na confidence. Inabidi ufanyie kazi. Mimi nakupa 12.
Nilishakuwa tayari nipo kwenye vibe. Kwa hiyo ulivyoniongelesha nikajuta nimehama na kusikiliza tena wewe. Kwa hiyo nikajuta nimeforget kila kitu. Ila mimi naamini Usingeniongelesha wakati naendelea, nisingefeli.
Sema ndo mambo ya mashindano yalivyo.
Ya, ni sahihi. Ni sahihi.
TDT Talent. Nimeshiriki kumwangusha au jaji ana jambo la kusema?
Unajua kwenye mashindano kama haya, sio kwamba wote ambao wanakuwa wameshindwa wanakuwa hawana kipaji. Huu muda ambao unapewa hapa, yani jitahidi uwe muda mzuri kwako.
Sahihi.
Unapokuja kuimba, yani hakikisha unafanya vile vile ulivyokuwa umejiandaa. Unaweza ukawa una kipaji kizuri tu, lakini ukafika hapa ukatetemeka, bahati ikawa haipo upande wako. Kwa hiyo unapokuja hapa, sio tu mtu kukuongelesha, unaweza mtu mwingine akakupigia tu simu, hata rafiki yako akakupa habari ambayo sio nzuri. Ukikubali kuipokea ikupe changamoto hapo, inakupa changamoto vizuri, lakini ukiamua uweke pembeni na ufanye kilichokuleta, unakuwa una uwezo. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu yoyote ambayo imekusababisha wewe kushindwa zaidi ya wewe mwenyewe.
Kwa majina naitwa Andrew Meshack Mkungilwa, jina la usanii naitwa Melodious TZ,
Mshiriki namba ngapi?
mshiriki namba 105.
Nini kimekusukuma kufika TDT na kuamua kushiriki mashindano haya mpaka sasa umeingia kwenye top 8?
Kitu cha kwanza ni ushindani na nahitaji kukua zaidi kimziki wangu. Natamani kuendelea ili nifike mbele. Kwa hiyo naamini kupitia TDT Challenge nitazidi kusogea mbele na mambo yangu yatanyoka.
Huyu ni kutokea Wanging'ombe na namba yake ya ushiriki ni 105. Jina lake ni, is it Melodies? Melodies TZ, wherever you are.
Napenda nishazichoka na mimi mboga za majani kila siku mirenda, siko juu siko chini, niko nusu sado, sio wa kumi si sabini, ngoma ngumu bado, kama ibada na sali sana usiku wa manane, tena nafunga na suna, mambo bado bado mwana wane, ndo kwanza yanazidi kubuma, nikirudi na hasira hasira, nizoe mambo magumu bado bila bila, niombe nikirudi na hasira hasira, nizoe mambo magumu bado bila bila, niombe harijaka sawa, sing alone. Harijaka sawa, nivumilie, ipo siku tutapata. Harijaka sawa, shida na ziki zitakwisha baby.
Okay, sawa Melodies.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanishinda sasa, sina budi nielewe, siwezi kung'ang'ania, wenda sio fungu langu, japo ni shida ila nitabaki mwenyewe. O tena mpe shukrani kwa kuniumiza sura yangu, mwambie mi bado maututi nauguza kidonda changu. Tena sisikia sirani, mwambie mapenzi mabaya, naangalia hairuki, sijitibu kutwa moyo unanidunda dunda, sina raha mina saga rumba, unanidunda dunda masikini mie moyo unanidunda dunda masikini mina saga rumba, unanidunda dunda ukimwona ukimwona twimbe wote, ukimwona ukimwona ukimwona.
Asante Melodies, asante.
Sasa
Bwana, mi kwa upande wangu umejitahidi.
asante,
Mi nakupa 19.
asante,
Nakuaje mwanangu?
kama kawaida sasa, shwari.
Kama kawaida. Mimi nimeona umefanya choice nzuri ya nyimbo kuanzia kwenye akapela ulioanza, lakini haujawa umeitendea haki kama vile ambavyo yeye alifanya. Lakini umefanya jambo zuri, umejitahidi. So mimi nakupa 15.
Asante,
Wameshakusalimia wenzangu, kwa utachoka kujibu salamu. Mimi nakupa kula 15.
asante.
Bwana, mimi nakupa kula 9.
Naitwa Chosi Edwin Kilasi, kwa majina ya sanaa natumia kama Classy Flavor. Kwanza muziki mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu nilipokuwa mdogo mpaka hapa ndipo hapa nilipofikia. Kwa hiyo mpaka kusikia tangazo kwamba ambaye ana uwezo wa kuimba ajitokeze, basi na mimi nikaamua nifanye hicho kitu ili na mimi niweze kuonesha uwezo wangu, angalau hata nikifikia nafasi fulani sio mbaya.
Unatamani kuwa mshindi wa kwanza, wa pili au wa tatu?
Nafasi yoyote ile, kikubwa yani tamani kama Mungu anisaidie niweze kuperform vizuri kulingana na vile nilivyojiandaa.
Mshiriki ambaye anafuata ni all the way kutokea Mufindi. Namba yake ya ushiriki ni 106. Anaitwa Class Flavor. Class Flavor, karibu kwenye stage. Yes, washiriki mjiamini jamani, eh? Muwe na confidence ile mtishe. Tuanzao Classic Flavor.
Wakubwa, shikamoni.
Maraba.
Sasa hizi.
Nzuri.
Asante. Yani nyota yangu ni wewe mama. Yani nyota yangu ni wewe mama. Amini we ni wangu, usilete drama. Anytime I feel your love is a better for me. Nakufahamu uzuri wako wote is a happy for me. Natamani nikupeleke kwa mama, nikakutambulishe kwa wana. Penzi yetu sio la paka na panya. Eja bless tupate kimwana. I'm ready to fly with you mama. I'm ready to die for your love. I think you are my desire. I wish one day marry you mama. Ha, ha. Majeraha yameshakwisha. Nina raha na siyo vita. Majeraha yameshakwisha. Nina raha na siyo vita. Uje huku, uje huku.
Classic, asante.
Na ye. Oho, aha. Yani nyota yangu ni wewe mama. Amini we ni wangu, usilete drama. Anytime I feel you have is a better for me. Nakufahamu uzuri wako wote is a happy for me. Natamani nikupeleke kwa mama, nikakutambulishe kwa wana. Penzi letu sio la paka na panya. Eja bless tupate kimwana. I'm ready to die with you mama. I'm ready to fly with you lover. I think you are my desire. I wish one day marry you mama. Ha, ha, ha. Majeraha yameshakwisha. Nina raha na siyo vita. Majeraha.
Majeraha.
Mi kwanza kitu ambacho nitakupongeza mdogo wangu, una nyota. Yaani una nyota ya kupendwa. Lakini kiukweli haujaitendea haki stage.
Sawa sawa.
Binafsi mimi nitakupa max 9.
Sawa.
Eba, inakuwaje brother?
Safi, shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Niko poa bwana.
Unyama kabisa.
Niko poa fresh kabisa.
Kama ambavyo amesema brother Mado, una nyota sana. Lakini pia najua waliokuchanganya kuanza kupiga makofi ni Seba na Bwana Pawizo. Ni moja kati ya watu ambao sio wazuri sana. Umenielewa eh?
Ndio, ndio.
Yes. Mimi sijaona, nimeona tu umekuwa una, yani ni kama unaimba nyimbo ya kuabudu kanisani. Umenielewa? Japokuwa watu walikuwa wanakushangilia, nadhani walikuwa wako vice versa. So kuna mtu unaweza kuwa unaimba anakushangilia kwa sababu unafanya vizuri, lakini pia kuna mtu unaweza kuwa unaimba anakushangilia kwa sababu amependa kile ambacho amekiona. Kwa hiyo kuna mawili katika hao waliokuwa wanakupigia makofi. Mimi nakupa maksi zangu 6.
Sawa.
Mambo vipi mwanangu?
Niko poa.
Kwanza usiwe mnyonge kiasi hicho.
Sawa.
Au sio?
Ndio.
Kwanza Pawizo wakati amekuja kukutunza hapo, inawezekana yeye amekumbuka wakati analianza game alikuwa kama wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ame grown up, amekuwa sasa hivi kisanaa.
Sawa.
Kwa hiyo na wewe usikate tamaa. Sawa?
Ndio.
Usikate tamaa. Mtu kuja kukutunza inawezekana amekumbuka kwamba mwanzoni alianza kama wewe. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakupa maksi zangu 10. Sawa jamani?
Asante.
Naitwa Dogo JP.
Kutokea wapi?
Toka Wanging'ombe.
Namba yako ya ushiriki ni ngapi?
107.
Nini kimekusukuma kushiriki TDT mpaka kufika top 8?
Kitu kunisukuma nije hapa, niliposikia kuna talent ya maonesho, kwa kuwa na mimi nikawa na uwezo, nikasema ngoja niende nikaoneshe uwezo wangu, nikajaribu bahati yangu.
Safari kwako nimefika mwisho, haya mapenzi hatari, naonipa ameenda chuo, au wengine siwaoni na kuona wangu baby, walinitesa kishenzi, sasa nimepata pumziko. Kasura kako kaupore, napenda ukicheka, mmeushika wangu mtima, usije ukanitesa. Kasura kako kaupore, napenda ukicheka, mmeushika wangu mtima, usije ukanitesa. Ah, mapenzi ni kiza, amini wendo wangu mwanga, usije ukaniacha kwenye utata. Mimi na we twapendana, mimi na we twaendana, mimi na we twafanana, mimi na we twapendana, mimi na we twaendana, mimi na we twafanana, mimi na we.
Asante Dogo JP. Haya, raundi inayofuata Zaki kabisa.
Dogo JP boy, kama mapenzi safari, kwako nimefika mwisho. Haya mapenzi hatari, naonipa ameenda chuo, au wengine siwaoni na kuona wangu baby, walinitesa kishenzi, sasa nimepata pumziko. Kasura kako kaupore, napenda ukicheka, mmeushika wangu mtima, usije ukanitesa. Kasura kako kaupore, napenda ukicheka, umeushika wangu mtima, usije ukanitesa. Ah, mapenzi ni kiza, amini wendo wangu mwanga.
Inatosha.
Mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba. I say inabidi uongeze nguvu kwenye mazoezi kidogo. Kwa mfano kule mwanzo ambako ulimba kapela, kwa upande wangu mimi kule kuna maxi umezikosa. Mimi nakupa 12.
Asante.
Mimi tusalimiane kwanza. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba, uko poa?
Niko poa.
Mimi sijasikia ukiimba, nimesikia ukiongea. Lazima nikwambie ukweli. Kwenye mziki kuna kitu kinaitwa key. Umenielewa? So sijakusikia ukiimba, nimekusikia ukiongea. Kitu ambacho sijaona kitu ambacho umekifanya. So mimi nakupa max 2.
Mengine madhaifu wameshakwambia wenzangu, mimi nakupa max 5.
Hapo mimi sina cha kuongea mdogo wangu zaidi ya kutoa max. Mimi nakupa max 8.
Asante.
Yes, sasa ni time ambayo majaji wataamua, lakini before that tuwaone hata hapa juu washiriki wote ambao mmepanda kwenye hii stage kwenye hii round ya kwanza, wote tunawaomba hapa juu kwanza tupate picha. Cha pili tujue nani na nani ambaye ameshiriki na wale ambao wanatolewa watatoka. So hao ndo washiriki ambao wameshiriki na ndo top 7, top 8 mmoja hayupo. Kwa hiyo ndo top 7 ambao wameshiriki hapa. So bila kupoteza muda tunatajiwa na majaji hapa. Umeona wana karatasi mbili eh? Wawili kati ya nyinyi inabidi watoke, wabaki wengine na mchakato uendelee. Mko tayari? Kabisa. Kuna mtu yote ana tatizo la kuanguka kwenye hii stage ambayo tunaenda kuwatoa watu? Tuambie mapema tukudake. Hamna. Mko fresh, mtakubaliana na matokeo. Haina noma. Mado, are you ready? Tutajie nani anatoka.
I say kwa jinsi nilivyopewa hii karatasi, Ni kwamba ni mtu namtoa mtu hapa au? Huyu bwana ni Chosi Kilasi, as known as Class Flavor, namba 106, anatokea Mufindi. Kwa mujibu wa majaji, jumla ya nini ya max umepata 33.
Bwana, asante sana Class Flavor kutokea Mufindi. Mwendo umeupiga, imani umeitunza, lakini mwendo wako umeumaliza.
Asante. Kila tamu ina chungu yake na kila chungu ina tamu yake. Anakwenda kwa jina la Dogo ESP, mshiriki namba 107, anatokea Wanging'ombe. Yeye amepata jumla ya max 27. Kwa hiyo hatutakuwa naye tena kwenye haya mashindano, lakini hii isikuvunje moyo, inaweza kukufanya kuendelea kupambana zaidi. Wewe kama wewe kuona namna unawezaje kupambania kipaji chako. Kila la heri.
Asante sana kwa kushiriki pia. Dogo JP. Nyinyi mliobaki kachukueni tena nafasi yenu. Raundi inaendelea. Hongereni kwa kupita.
Nashangaa kumbe kitambo kumeshakucha, kabla bangi cha kwanza navuta picha, maana baba mwenye nyumba yangu mi anatisha, na waza vipi nitatoka, na hapo ndipo nachoka, kila nikiwaza kutoka na roho yangu inasita, nadaiwa kodi miezi 6 na yote bado sijalipa. Hiki ndo kisanga kuishi kwa nyumba ya kupanga, kabla kujipanga siku zote huwa ni majanga, na wazansake dili mapema salafu tukuzichanga, lipotoka shateleza sababu sikujipanga siku zote kwenye life majanga tu kawaida, kila ninachofanya kwangu mimi kikosa barida naso naso kitani, kisha toka mtashangaa mkauyagi tu kusema huyu mwamba katukataa. Sibagui dili, mimi natumia akili, nikipata dili nipo lazi kukesha hadi alfajiri. Mtoto akiume usipojituma pambano atakutumia. Haya maisha ukipenda sana vya bure utakuja umia. Gite gitedea mbele nena ve vina ve yape yape hela nengu pele la luhala mwega sila ulisema sake hela gangi hata uwe bahili vipi wezi mzidi mangi. Acha ujinga, fanya kazi, acha kuvuta bangi. Flow zangu zimenyoka cause natumia lulu, akiuliza usipagawe blow natokea Ilula cause love kula vana viwenda fala putula batula kauna kula si wanyalu tunatula siku zote kikulacho kinguoni mwako, akili za kwambiwa basi changanya na zako, tamani vya wenzako nawe tafuta vya kwako, tumia akili yako uje utambe na chako.
Yo. Asante. Fran Boy. Okay. Okay. Fran Boy. Anaitwa Fran Boy. Ndo ametufungulia stage hapa, sawa eh? So tuanze kwa kuwasikiliza majaji.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Upande wangu mimi umejitahidi, lakini kama utafanikiwa kupita round inayofuata basi confidence. Ongeza confidence.
Okay. Okay.
Mimi nakupa 19.
Asante.
Mimi kwa upande wangu pia umejitahidi, lakini nitakukata max kwa sababu umetuonesha utovu wa nidhamu. Kuna muda jaji alikwambia muda umeisha, ukaendelea kuimba, maana yake haukumsikiliza mtu ambaye anaongoza mashindano. Kwa mimi nakupa max 9.
Okay.
Asante. Kile ulichokifanya mara ya kwanza umefanya kile kile, na sasa hivi umeongezea cha utovu wa nidhamu, kutomsikiliza hosti ambacho anakizungumza. Kwa hiyo mimi nakupatia max 10.
Asante.
Na kingine pia kwa wasanii wanaofuata, hakikisha una vitu viwili tofauti. Sio akapela unaimba hiyo hiyo na ukiwekewa beat pia unaimba hiyo hiyo. So jitahidini hivyo.
Bwana, mimi naenda kwenye max mwanangu. Mimi nakupa max 4 tu mwanangu. Wewe jamaa wewe. Wewe jamaa umepewa nafasi ya kuja tena kufanya, lakini umerudia kile kile ulichokifanya mara ya kwanza. Umeelewa? Mimi nikajua hii round utakuja na kitu kipya, ukatufurahisha sisi ambao tulikupatia max chache, ukatuambia kwamba wenyewe mlikosea.
Ndio.
Umeelewa?
Okay.
Hivyo.
Yo. Bana, mimi upande wangu ulichoniangusha ni kitu kimoja. Unaimba hip hop lakini kama uimbi hip hop, unaangalia chini, unaangalia mic, mimi nitakupa max 10 tu.
Nambari yake ya ushiriki ni 101 PPT. Mmesikia pia msirudie ngoma eh? Sawa. PPT, are you ready?
Tulitoka sasa kwenye masuala ya hustle, si ndio hivyo? Unavyo hustle lazima ujikubali. Ili upate mafanikio ya hustle lazima ujikubali.
Ndio.
So kwamba napiga diss labda namdisi mtu hamna, ila sasa hivi ni zile verses za kujikubali. Okay.
Sawa.
Wamekulupuka, wamedata, sasa hivi wameshajaa, walitangulia kushiba, ona sasa hivi wana njaa.
Chocho kwa chocho, mwendo wangu minyato, sijawahi ogopa dhiki, rafiki yangu ni mateso. Leteni propaganda, nimefika sasa. Leteni porojo nyingi, muone navyo wanyanyasa. Mimi nachojua mnanijua vizuri, sijafika stendi, gawa maisha ni safari, tumetoka kule ndani ndani. Maisha ni haso, kitoka umeshaini wanakuita fili maso. Tunapenda burudani, baada ya msoto weta leta balimi saleta na kiti moto. Acha nile bata, sitaki mamba kisenge kwenye msafara wa mamba, acha niwatoe kenge wasenge wanaonipiga vijembe, ila swaga zangu gundi, shobokeni mje mgande. This time no, I don't care more. If you need a will fight like some home. Na wana mbuzi pembeni, naona kondoo, wengine wanani praise, wengine wana ignore. Yeah. Twende kwenye beat.
Okay, tuende kwenye biti.
Tunaenda kwenye beat. Yeah. What? Mini monster. Yeah. Mini monster wa ma monster kwenye wa monsters. Ukija juu mimi ndo kwanza na kuminimize. Umri wangu haufanani na hii kazi, sitaki maswali mengi, bakieni tu bumbuas. Bado na stiki, mimi bado ni monster, yani ukinipa biti linatoka chaka chaka. Kama unabisha kamuulize istokizi shawai, vuruga biti mpaka kanonee jealous. Mimi ni monster na nikiingia kwenye show wanarusha mashabiki mpaka wanaomba po. Mwendo wa mchaka mchaka, mikono juu mateka, kabla ya kuvaa nguo navaa kwani husika he. Na vile nikifika kama shot malapa wote legevu na maboye wana vibrate. Wamenamini wamenipa chikijiti, kijiji kimenituma shua wanani appreciate. Wambie wale wanaoleta hisia tusijuane kwenye shadow, mlinisepa kwenye jua. Mkate wa mbwa ni jitihada za miguu, na mimi ni kama bahari, sitaki tena magugu man. Yeah. Sema Johnny, Johnny. Johnny, Johnny.
Mimi mwanangu nitakupa 18. Umetisha sana.
Nashukuru.
Bwana, mimi kuhusiana na wewe siongei mwanangu, umetisha, umetisha sana. Umenifurahisha round ya kwanza, nilikupa kula nyingi sana na sasa hizi nakupa zote, nakupa 20.
Nashukuru sana. Asante.
Mi pia nakupa zote.
Nashukuru, nashukuru.
Unavyoshuka pitia hapo, oya waiter utampa kinywaji afu mimi ndo nitalipia, sawa? Weka kwenye bili yangu. 20 zangu chukua.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Sina neno mdogo wangu, mimi kwangu umechukua zote.
Shukrani.
Ni mshiriki kutokea Mtwango. Namba yake ya ushiriki ni 103. Lutan Boy, karibu kwenye stage.
Kipindi nakwambia nakupenda, na mbele ya wazazi ukasema unanipenda, na pia ukasema kamwe mi hautonitenda. Lo, siamini kama umenichiti mbali umekwenda. Mi najiuliza ama haya ni malipo yani ya kukupenda, na kama mapenzi vita kwako ndo najipigania. Kuwa nawe mimi nililizia, asomi nishika umenikamata, kwa penzi lako mimi nachanga karata, maana mimi kwako nilishadata. Oh my lover, rudi, rudi,
Sawa. Haya, sawa Lutan. Zaki, mpe biti kijana.
Lutani boy, kipindi nakwambia nakupenda, na mbele ya wazazi ukasema unanipenda, na pia ukasema kamwe mi hautonitenda. Lo, siamini kama umenichiti mbali umekwenda. Mi najiuliza ama haya kwangu ndo malipo kukupenda, na kama mapenzi vita kwako ndo najipigania. Asome nishika umenikamata, kwa penzi lako mimi nachanga karata, maana mimi kwako nilishadata. My lover, rudi, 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 rudi.
Lutan.
B2K amesema jitahidi utakayopiga akapela unavyokwenda kuimba, ukiimba kitu kingine inakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Ndio.
Mimi kiupande wangu blaza nitakupa max 5.
Asante.
Mimi nakupa max 3 bosi.
Asante sana.
Kula mbili mwanangu.
Asante brother.
Mimi nakupa 3.
Asante sana.
Mimi nakupa 5.
Asante brother.
Nambari yake ya ushiriki ni 105 na jina lake ni Melodies TZ. Melodies, karibu sana kwenye stage.
Penzi ya kweli kwa mwenzie, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza mwenzio. Mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Unazani lawama ulonipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya ya kuzania kwamba yule demu nilimpenda. Kikweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa mtima. Hayo unafanya leo, ikifika kesho utajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo aliyokupa ukuyaona. Kutokana na usaliti ukadiriki kumwacha ajiue. Kutokana na wako wivu ukadiriki kumwacha ajiue. Miniwa unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Unajua mwanamke akipenda mapenzi yana rantonia, mapenzi yana rantonia.
Sawa, sawa, Melodies aka Alikiba. DJ Zaki.
Kunji boy, hello sweet, hello, hello sweet. Hapa nilipo yani nipo gerezani, mie mfungwa wa kufungwa maishani, niko hoi tena hoi tabani. Histori ni ya kweli sio utani, kila nachowaza yani nakuwaza wewe, naiwaza safari yangu na wewe, ila ipo siku itakuwa toke one way. Unanifaa wendo wangu wa maishani, tena tunda nimeliweka mezani, sitosusa nitaitunza imani, kama kufa nitafia msalabani. Oh baby, oh my boo, taratibu tu huko nyuma baby umejaza kijugu, unavyowaringia tu utawaua boo baby, baby.
Sawa.
Mwanangu, ulivyoanza ulivyomalizia mwishoni hapo, ungekuwa umeanza kwa speed hiyo hiyo, kuna max nyingi sana ungekuwa umejiongezea. Upande wangu mimi nakupa 15.
Familia sasa hivi ndio umekuja sasa kushindana. Yaani sasa hivi umekuja kazini. Kwamba wewe mimi nimekuja kupambana. Umenielewa? Mwanzo ulianza kama unasua, sasa hivi umekuja umeua kabisa. Mimi nakupa 18.
Miza kwangu 15 chukua.
E bwana, mimi nakupatia 12 bosi.
Rounds anayefunga ni mshiriki nambari 100 kutokea Makambako, anaitwa Panda Boy. Panda Boy, wherever you are, karibu kwenye stage.
Kwa tamaa ya kupenda vitu ambavyo hatunaga, sikushutumu wewe na hao wamechangia maji kuyamwaga. Mchumba umegeuka mwewe, umepaa juu mali siwezi fikaga. Mjinga mimi sio wewe, umetega mtego na nimeukanyaga. Na kama ziko dawa za kufanya nikusahau nipe, ila kama hakuna nitakukumbuka daima mpaka nife. Kipi nilifanya ndo sielewi, hata ungeniambia, ila sawa usijali, na yaheshimu maamuzi uloamua. Mwenzako niko hapa, niko hapa, niko hapa na kungojea. Chapa. Ah, oh.
Junior made it.
Nilizaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yangu, alinilea Na nikimwamini naye ndo nguzo yangu, akanisomesha akanifundisha na jinsi ya kuishi na walimwengu, kanifikisha umri kidogo nami kaanza kujitegemea. Si nilipata ndoto nilota usiku wa manane kwamba Mungu kanipa kipaji, ila inanibidi nipambanie. Nilipata ndoto ndoto ule usiku wa manane kwamba Mungu kanipa kipaji, ila inanibidi nipambane, ila imani yangu kwao imekuwa baba. Wanasema mpaka lini watasubiri mafanikio, mbona wajayaona?
Asante. Tunaanza na Roxy.
Mambo vipi washiriki? E bana, mimi kwa nafasi niliopewa ni kutangaza mtu ambaye anakuwa anaaga mashindano. Sawa. Lutan Boy all the way from Mtwango, raundi ya pili ameaga mashindano kwa point 18.
Yeah, asante. Bana, kitu ambacho kipo sasa hivi ni kwamba unajua mziki ni kujifunza sasa hivi, si ndio? Unaweza kawa hujui kabisa lakini ukatulia ukajifunza ukawa msanii mkubwa. Mwanangu Flan Boy, hatutakuwa nawe kwenye round inayofuata, lakini usikate tamaa. Kapambane mwanangu, wewe ni mkali sana. Asante.
Aya, hao ndio ambao wametoka. Kwa hizi sura unazoziona hapa juu, kuna mtu amependelewa? Wanastahili wote, wako sawa. Mnajisikiaje baada ya kubaki? Yani umebaki ndo na hali hiyo, ungetoka je? Sawa, naombeni mshuke kwa ajili ya kwenda kujipanga kwenye raundi ya mwisho, ambayo raundi ya mwisho majaji hawatataja maxi. Yaani hawatataja maxi. Sawa. By the way, kwanza kabla sijamuita mtu ambaye anatakiwa atoe neno kuhusiana na TDT Talent, alafu tukaendelee kwenye raundi ya mwisho ambaye ni EDDYTZ. Mna lipi la kusema? TDT Talent mwakani tuwe nayo tuache? Iwepo tuache? Imeonyesha eh? Sawa, mmesikia waandaaji, hii tunaitaka tena hii. Mmefanya bila kificho, watu wamepanda, uwezo umeonekana. Aliyefika final amefika, aliyedondoka kadondoka. Sawa. EDDYTZ, njoo ongee na watu ambao wamefika kwa ajili ya hii issue ya TDT Talent.
Jamani, habari za muda tena. Ningependa kwanza kuongea na washiriki wote kutoka mtu wa kwanza mpaka wa saba waliofika mahali hapa. Kwanza hongera kwa wote mlioshiriki na mliofanya challenge mpaka kufika hapa, lakini naomba nitoe neno kwa wale ambao wameondoka kwenye raundi na hawajafika finali. Kitu cha kwanza ni kwamba sisi tunatambua mchango wao, tumefurahi wao kushiriki katika mashindano yetu na kuamini kama wanaweza. Kwa hiyo mpaka sasa kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa aliyetoka au aliyebaki, gharama za usafiri kutoka alikotoka mpaka kuja hapa kwenda na kurudi, TDT italipa, au ametoka au yupo. Sawa. Swala la pili ni kwa ndugu zangu ambao wamepata fursa ya kuingia kwenye top 3 saizi. Hapo kuna mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ila kila mmoja atumie nguvu zote ambazo ameweka kwa muda wa mwezi mzima ili aje kutisha hapa mbele. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, niwakaribishe washiriki ambao watafuata na mrudishia MC aendelee kuchakata swala. Asante.
Raundi ya mwisho ambaye hii itachagua nani ambaye anakuwa ndo mshindi kwenye hii season 1 ya TDT Talent. Sawa eh? Na tutawakumbusha hapa mshindi wa kwanza anapata nini, wa pili na watatu. Kwa wote ambao wanapanda hapa tayari ni washindi, lakini nani anashika nafasi ya kwanza, huo ndo mtihani. Sawa? So straight tuende kwenye mshiriki ambaye anaenda kutufungulia hii stage ya mwisho kabisa. Kumbe kuna kujiandaa. Okay. I like that. Nimeipenda. Kuna kubadilisha hadi nguo. Washiriki mmekamia.
Anyway, so yule ambaye anaenda kutufungulia stage kwenye raundi ya tatu na ya mwisho ni mshindi kutokea hapa nyumbani Makambako. Namba yake ya ushiriki ni nambari 100. Anaitwa Panda Boy.
Nimeiona siku nyingine ya furaha, hali sio haba sio njema, wakuniponya nipate tachembe ya furaha, kwa maana wazazi wananitegemea na nakaribia mi kuitwa baba, na mi ndo nguzo walioegemea, sina kitu nimechalala nimevaba, na uniepushe mabaya dunia yasije nikumba, napiga goti kwa mdomo nalia, ninusuru Muumba, na katu sikate tamaa, niende kusaka tonge, minipata manishinde njaa, moyoni upige konde ni sawa. Na hata nikikosa sawa. Oh, tulifunga mulango na uliondoka ukujali utanionaje? Kosa lenye sijui ukurupoka mwenzako naumiaje? Oh, nasema visirani na watu sipendi kugombana nao, we unajua nadhani na wao hawapendi.
Mi sina la kuongea jingine. Umefanya poa.
Shukrani.
Mimi narudia tena, mimi ni shabiki yako complete kabisa.
Shukrani sana bro, shukrani sana.
Yaani kimsingi nimekupa zangu zote.
Mimi binafsi saizi yani kidogo umeshuka kwenye pointi zangu zile kwa sababu moja. Kwanza ulikuwa unatoka kwenye key. Baadhi ya maeneo umetoka kwenye key, kwa hiyo siwezi tu nikatoa max kwa sababu yani nikatoa max zile ambazo nilitoa mwanzo kwa sababu
Shukrani, shukrani.
tulia basi, mimi ni jaji, niache ni jaji. Sawa? Kwa mimi nakupa max 15.
Shukrani sana.
Sawa.
Bwana, kwanza mimi namshukuru Mungu kutufikisha mpaka saizi hapa. Mdogo wangu, ukiambiwa usisikilize mashabiki. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Sisi tuliokaa hapa sio wajinga. Umeelewa? Ni kwamba ukiambiwa umekosea kitu fulani, sio wasikilize wale kule.
Yeah. Yeah.
Sisi ndo tunaye kushauri, sisi ndo tutakaishi na wewe kwenye muziki.
Yeah.
Kiukweli kuna sehemu, baadhi ya sehemu umeteleza mdogo wangu.
Yeah.
Baada ya kuletewa hela na nini ukachanganyikiwa nadhani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi maksi zangu nimeziweka kwa sababu kwa saizi hatuwezi kutaja maksi.
Shukrani sana.
Umeelewa?
Shukrani sana.
Yeah.
Yo, bana, mimi upande wangu kwanza umenifurahisha, umekuja huko serious na mashindano, umependeza, lakini ni kwamba tumuombe Mungu.
Kujigamba sasa, tupeane somo kidogo, au sio? Tujifunze kitu. Unajua unaweza ukaona mambo hayaendi sawa, kumbe nyuma ya pazia, neno nyuma ya pazia maanake mambo ambayo hayaeleweki, si ndio hivyo? Ambayo hayaonekani. Haya, tunaanza. Thanks God, jicho la tatu umenipatia, nimekuwa wa kwanza kuona nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi huko, kuna vitu vimechili na wala sio kitoto. Tena huko kuna siri nzito, mambo ni difa, sio sawa tunavyoona kwa macho. Kuna mengine ambayo hayaelezeki, inaniuma kuona napakwa matope na rafiki. Unataka nikwambie mchepuko wa mume wako, kila kitu kiko wazi, ya nini tufumbe macho? Nikwambie wapi mkeo anadanga, bora nikae kimya, sitaki kuwa shambenga. Tena huko kuna vitu vinauma, unayecheka naye kumbe ndani kutafuna bwana pole pole. Yule mmeo anachofanya kila ukienda sokoni na kujaga dada aname. Twende kwenye biti kabla hujapiga. Blaza B2K, mimi naomba nikuchane. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Yeah, wao ni walege. Tunapiga lege live live. Au sio? Yeah. Wote, wote. Yeah. Kwanza. Sikia. Yeah. Freeze wote.
Purchase your tracks today.
Kwanza sasa ninavyo rap natumia barbarism, msichojua I hate more racism.
Sitaki bato na organism. I live peaceful ka communalism. B2K, B2K, wala sikongopei. Inavyoonekana una shine kila day. Na mwendo wako ukitembea kwa mikogo mademu utawasikia. Sorry, namba yako B2K. Na kuonaga kwa video, yeah. Na kuonaga kwa video, ndo maana hata siamini tumonana hii leo. Napenda sana nije niwe kama si wewe, sema basi maisha yananitia kiwewe. B2K, watu tunakuita mnyama, hatuja kulupuka ila bali tuna maana. Kama unabisha we mwenyewe si unaona mnyama umeunguluma, watu tumekusanyana. Sema rege rege yao, sema rege rege yao, sema rege rege yao.
Sawa. Inatosha. Okay. Arudie tena.
Sina la kuongeza zaidi ya hilo. Umefanya vizuri.
Shukrani.
Mimi nadhani pia nakupongeza, umeendelea kuonesha kwamba upo kwenye mashindano.
Nashukuru.
Tuombe Mungu.
Asante sana.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante bro.
Asante pia kwa kushiriki.
Shukrani.
Mi sina neno ila asante kwa kushiriki.
Asante.
Bwana umetisha mwanangu. Umetisha sana.
Shukrani bro.
Ya, tuendelee kumwomba Mungu.
Mshiriki ambaye anaenda kutufungia raundi hii ya tatu na ya mwisho anaitwa Melodies TZ kutokea Wanging'ombe. Nambari yake ya ushiriki ni 105.
Jifunze uchoyo, nyuma nilikotoka nilikuwa loyo, yalionikuta mengi nimekoma. Oya noma, mapenzi noma, oya noma yalinipaga homa. Ni muda wa kuenjoy sasa, huko nyuma yalininyanyasa. Nimeshafungua mpya kurasa, tuzae na watoto weso tasa. Oya, mchezo wa domo lisilo na meno ndo unafanya moyo unauma. Sasa ukute aliyomo yakiwemo ndio anafanya moyo unauma. Wivu, wivu, wivu. Baby love, nime fall in love. Tagi ubavu, wendo shuga yangu. Utamtamu mwanana, kobedi nipe kosana. Ae, michezo ya kugandana. Ae, unanimaliza tena namwitaga sweet abeda. Shigideshi mama, vile mama una bigi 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 nyashi mama, mapenzi stori nzuri ya mapenzi na enzi, taimba nyimbo za enzi.
Sawa.
Yo, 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 yo. Oi. Na mimi leo nitachana hapa wanangu. Sasa naomba nichukue nafasi hii kwanza kabla ya kufika kwa majaji kumaliza swala lao, lakini mi nashukuru sana kwa majaji wote ambao tumeshirikiana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa niaba ya TDT nzima nasema shukran sana Brother Mado. Huyu Brother Mado anapatikana pale Voda Shop. Kama unataka huduma yoyote utampata Brother Mado. Baadaye na simu mnaweza mkaongea naye vizuri. Anayefuata ni Starbit Boy B2K mnyama kutoka nyumbani kabisa, kutoka Starbit. Pia ni brother ambaye tunamfahamu, tunafanya naye kazi. Kwa hiyo nakushukuru sana brother kwa kuamua kutuunga mkono na kuona ile wazo ni jema tulifanya kwa ajili ya Nyanda za Juu Kusini. Anayefuata ni brother Lox mwenyewe. Lox, nakushukuru sana brother. Huyu ni producer pia wa muziki, yuko Makambako. Unaweza ukamtafuta kwa ajili ya kufanya naye kazi au kwa ushauri pia. Kama mlivyoona anagonga toni nyundo. Anayefuata Eyo Mkwizu kutoka Sweet Sound, huyu ni Mkwizu Beats. Unampata Makambako, maeneo yake ni pale stendi. Unaweza ukampigia simu kwa ajili ya kuongea naye kuhusu hip hop au bongo flava, ni mtu pia wa music. Anayefuata anaitwa Mr. Kueleweka, Mtumba kama duka Shemi Classic ambaye zamani tulikuwa tunamuita Blessed Class, yupo hapa, mdau wa muziki toka zamani, tuko naye na kushukuru sana kwa kufika hapa blaza, wewe ni ndugu yangu kabisa. Anayefuata mtu ambaye anafanya kazi ya kutia mchujo na kuandika kila kitu anaitwa Pacomius. Huyu ndo ndugu yangu ambaye niko naye kwenye huu mtanange kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kwa kuongezea kuhusu TDT, mimi nadhani kwa sababu mwaka huu tumefanikiwa kufanya kwa kiwango na kwa sababu ni mara ya kwanza, kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii, kama kuna aidha mtu mmoja hajapendezwa na jambo au mambo yameenda slow, tunaomba sana radhi, naombeni mwakani pia msisite kushiriki na kutupa sapoti na pia kutuunga mkono aidha kwa kushiriki au tu kufuatilia. Nawashukuru sana ndugu zangu wote, pia kwa wale wote ambao umeweza kufika na wale ambao hawajafika kwa sababu maalum, pia nawashukuru sana ndugu zangu. Nimeona watu wengi sana ambao nawafahamu, wale wazee wenyewe wa miji nawaona hapa, watu wenye connection zao. Nashukuru sana jamani, sisi tu tusingeshindwa, lakini tumeona basi tushikiane na nyinyi ili tuweze kwa pamoja, si ndio hivyo ndugu zangu? Nashukuru sana. Kwa mshindi wa kwanza kama tunavyofahamu ataondoka na tuzo ya kwanza ya TDT 2025. Pia mshindi huyo atapata fursa ya kufanya collaboration na Simba Mtoto kutoka Makambako, Njombe, Tanzania, ambaye sasa ni msanii wa East Africa kabisa, anatuwakilisha vyema. Tunashukuru ndugu yetu. Atapata video pamoja na audio, bila kusahau promotion yote mpaka media tour ambayo atafanya kwenye hiyo nyimbo yake, media tour yote kuanzia namna gani ataenda, namna gani atavaa, namna gani atashiriki, atafikaje hiyo sehemu, tutashiriki kwa 100%. Na naongea mbele yenu hapa kwa majaji muamini, ili swala halitochukua mwezi. Sisi kwa tumemkabidhi kazi yake na kila kitu, yeye ndo anaamua ataenda ni muda gani, na baada ya mashindano kuisha tutaandikishana ndugu zangu hapa wote mbele ya ndugu yetu mwanasheria ambaye amekaa na wino pale, ili kila kitu kiende sawa. Na kama itakuwa iko nje na utaratibu ambao tumeweka hapa, basi una haki ya kwenda kutushtaki sehemu yoyote mahali popote. Ila pia kama itakuwa ni vyema muona tumekupendeza, unaweza kwenda kutoa shukrani sehemu yoyote mahali popote. Pia kwa mshindi wa pili atapata video na audio akiwa peke yake, lakini pia atapata fursa ya kufanyiwa media tour mwanzo mpaka mwisho. Pia tutasimamia kuanzia namna gani ataenda kwa media tour yake, na kama anahitaji usaidizi wote au ushauri, tuko naye pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia mshindi wa tatu ambaye atashiriki hapa, TDT ilikuwa imeweka mchakato kwamba anayeshiriki hapa atapata fursa ya kurekodiwa audio tu. Sasa kwa namna ambavyo nimeona mmetusupport ndugu zangu, ambavyo nimeona top 3 wote wamekaza wameenda, mimi naona haitofaa kama akija hapa kutoka na audio pekee. Naombeni mimi sasa kama Eddie Shoot It kutoka Ogopa Eddie Shoot, mimi nitagharamia video ya mshindi wa tatu kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka production na kila kitu nitafanya mwenyewe mpaka media tour. Wanangu, nashukuru sana kwa support. Asante. Baada ya hapo mimi naomba niwarudishie majaji ambao wataendelea na mchakato. Pia bila kusahau kutoa shukrani zangu za dhati kabisa mjini Makambako. Hii ni Villa Park Night Club, mnafahamu nyenyewe kwa swala la quality, mnaona mazingira yalivyo, huduma zilivyo, maboresho mpaka TDT tukaamua tuje hapa, basi ujue ni namna gani hawa jamaa wanafanya huduma nzuri. Tunawashukuru sana meneja ndugu yangu Mendes na ndugu yangu meneja Mawezo mbele pagumu jamani hapa, so rahisi. Mawezo pamoja na ndugu zangu wote, staff wote wa Villa Park, tunashukuru kwa nafasi hii na fursa hii. Pia hizi fursa naomba mfikishie madam mwenyewe Devota, tunamshukuru sana. Ingekuwa inawezekana angefika mahali hapa apige magoti tumuombee na kumpa baraka zetu zote. Tunashukuru sana. Baada ya hapo ni wakaribishe majaji waendelee na mchakato wao. Mimi nitasogea pale mbele kwa ajili tu ya kudili na mshindi wa kwanza mpaka watatu. Nashukuru jamani, asanteni kwa kuja. Na sisi baada ya hapa tutakuwa tumemaliza mchakato, ila unaruhusiwa kwenda kuendelea kufurahi na kula raha ndani ya Villa Park. RDJ zake yupo, ataendelea kuwapigia ngoma, kila mtu aendelee kufurahia. Nashukuru sana, asante jamani.
Nashukuru sana Villa Park kwa sisi ambayo tukishakula maftari na kila kitu tunakutana hapa baadaye kwa ajili ya kuenjoy, si ndio eh? Yeah, so washiriki wote watatu tunaomba hapa juu. Roxy, tutajie mshindi wa tatu.
Ladies and gentlemen, mshindi wetu wa tatu Ambaye ana maksi 62 ni Melodies TZ from Wanging'ombe.
Bwana, hapa kuna mshindi wa kwanza na wa pili wametofautiana pointi moja tu. Ambapo mshindi wa pili ana max 94 na mshindi wa kwanza ana max 95. Kwanza kabla sijataja mshindi moja kwa moja, tushukuru pia uongozi wa TDT kwa sababu sio kitu kidogo ambacho wamekifanya. Ya Makambako tuko nyuma sana, lakini washikaji wamefanya kitu kikubwa sana. Tunawashukuru, lakini bila kupoteza muda kwa dhamana ambayo nimepewa ya majaji wenzangu na mshindi wetu wa TDT 2025, si ndio? Anaitwa Panda Boy.
Wewe unatutania huko serious? PPT, wewe ni mshindi namba 2. Hongera sana kwa hilo. Naombeni washiriki mpite mkiwapa mikono majaji. Eti analia. Edi naona analia Edi. Ah, taki wewe.
Hata iwe mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna.
Mazoea. Zaki subiri kwanza. Tutacheza washiriki na washindi wa TDT Talent. Nyuma yao kuna majaji na huyu ni moja kati wa wawakilishi waandaaji wa TDT Talent. Sawa? So Eddytz, tunahitaji kuiona tuzo na mtuambie hiyo tuzo wote wanapewa hivyo hivyo au wanapewa mshindi wa kwanza peke yake.
Kama ilivyo ada kwenye maelezo ya TDT toka inaanza, tuzo itaondoka na mshindi wa kwanza. Sawa, mshindi wa pili na watatu wapo na ushindi wao ambao pia wanaondoka nao, lakini form pale makaratasi yataongea, tutasaini kila kitu kwa ajili ya kuanza mchakato wa kazi saa hii, na hiki ni kipimo tosha cha utendaji kazi wa TDT kama rebu inapokwenda kuanza. Kwa hiyo utapoona kazi yoyote imetoka kwa hawa jamaa watatu, imeandikwa imefanywa chini ya TDT, basi tambua ndo kazi ya kwanza. Kwa hiyo wewe ndio utajaji kwamba hii kazi ni bora au kazi imeoza. Sawa ndugu zangu, na pia usahau pia kutoa maoni kama unaweza, na pia naomba nimpe tuzo mshiriki na mshindi Panda Boy ambaye alichukua uthubutu na kuja kushiriki na kufika mpaka hapa, lakini pia ndugu yangu kutoka Ng'ombe Mameros pia na mpa pongezi zake za kutosha kabisa. Hongera ndugu yangu, vema mmetuwakilisha. Pia wale ambao kutoka Mufindi, aliyetoka Mbarali, aliyetoka Njombe amekuja hapa. Hii ni kusini moja, tunashirikiana. Usisite kuomba usaidizi wowote katika jambo lako lolote. Na uongozi wa Villa Park unipa ruksa na kibali cha kuwaambia kwamba baadaye tutakuwa na sherehe za kusherekea na mshindi wetu wa kwanza hapa ndani mpaka asubuhi. Kwa hiyo unakaribishwa kufika hapa kwa ajili ya kusherekea na kuona performance bora kutoka kwa 26 Panda Boy Rini. Kwa hiyo DJ, naomba nimpe B2K na Rini msogee mbele, wengine mrudi nyuma kwa ajili ya kukabidhiwa tuzo.
Asante DJ. Mimi nadhani kwanza kabla sijakupa tuzo niwapongeze sana TDT Talent. Mmetisha sana, mmefanya jambo kubwa. Unajua kwa mtu ambaye alikuwa anaona tunaanza alikuwa anajua masiara, lakini leo tuko final na vitu viko very serious. Nikupongeze pia, niwapongeze kwanza majaji wote, lakini pia wasanii wote waliokuwa wameshiriki. Nipongeze pia watu wote na wadau wa muziki ambao wameshiriki, kwa sababu binafsi nimeona wadau wa muziki na wasanii humu ndani, lakini pia nimeona mabrother zangu Biaroni nimemuona, nimemuona ndugu yangu China, sijui kama nimepatia, yes, nimekuona pia, lakini pia nimeona waasisi wa burudani wapo kutoka media tofauti tofauti, niwapongeze sana. Binafsi pia Rini, nikwambie kitu kimoja, umeona hii ni historia. Yaani hiki ni kitu ambacho kinaishi, ni kitu ambacho unaweza kumwambia mtu yoyote muda wowote kwamba kwenye maisha yangu ya muziki niliwahi kufanya kitu fulani na nikapata kitu fulani. Kwa hiyo mdogo wangu binafsi kabisa nichukue muda huu kukukabidhi tuzo yako ambao ni halali kabisa. Na safari bado ipo, mashindano bado yataendelea. Next time unayo pia fursa ya kuja kuchukua form na kushindana pia mpaka kieleweke, si ndio? Lakini pia niwapongeze kwa sababu mmeonyesha talent nzuri, mmeonyesha kitu kikubwa sana. Mimi binafsi nawashukuru. Ila wakati naongea na Eddie nikasema naomba hiyo nani yangu. Nikasema pia kwa sababu leo tumekaa na tumekutana watu wa industry tofauti tofauti, kwa maana ya wasanii, watangazaji na watu ambao wanasupport muziki Makambako. Nikaona pia nichukue fursa hii pia kuambia jambo ambalo pia nitalifanya mwezi wa 5 tarehe 31 pale Meditown Complex. Nitakuwa na uzinduzi wa album yenye collaboration kubwa zaidi ya 9 na watu waliomo humo ndani, baadhi ya wasanii wao ambao wanafanya vizuri siwezi kuwataja, lakini pia nikaona nimeshafanya uzinduzi mwingi sana na perform mimi mwenyewe. Hiyo siku sita perform, nitawaachia wakina Pawizo na wasanii wa nyumbani, lakini pia nitaleta wasanii wengine kwa ajili ya kuja kuungana na wasanii wa nyumbani kutupatia burudani. Na wasanii hao ambao watakuja, namba 1 atakuwa ni Chino, namba 2 atakuwa ni Dayo, atakuwepo Zeno, atakuwepo Aslam, atakuwepo So, atakuwepo Dawei, atakuwepo Vanilla, atakuwepo Ibra. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribishe. Nimejipanga kufanya kitu kikubwa na niko very serious kwa sababu mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa. So niwakaribishe wadau wote kuendelea kusupport uzinduzi tarehe 31. Nadhani tutakuwa tuna interview nadhani Jumatatu au Jumanne. Jumatatu, yes, tuta announce rasmi na ticket tutaambia zinakopatikana, lakini iko very serious na nadhani pia media zetu za nyumbani zitatusupport, lakini pia tutatoka na media kutoka mjini. Jana nilikuwa naona namna ya kuongea na kakaangu Alikiba, akaniambia atanipa digital za Clown TV na Clown FM kwa ajili ya kuja kunisupport. Lakini pia nikawa naongea na dada yangu Kisa, mkuu wa wilaya, akaniambia atamlipa miradi yayo kwa ajili ya kuja pia kupandisha Bongo 5, Rick Media na TZ Trend. Kwa hiyo tutaona vile ambavyo tutakuwa na platform nyingi ambazo tutafanya jambo kikubwa. Hivyo niwakaribishe sana. Nimetumia fursa hii pia kuwakaribisha na kuannounce rasmi kwamba kutakuwa tuna uzinduzi tarehe 31 ya mwezi wa 5 wa albamu yangu ambayo itakuwa na kolabo 9 kubwa, itakuwa na jumla ya nyimbo 15, kolabo 9 na zingine zitakuwa sio kolabo. So nawashukuru sana, asanteni kwa kuendelea kusupport. Narudisha mic.
Asante, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha majaji pia wawe na maneno yao ya kusema. Kama pia kuna ofa watazitoa basi wataongea hapa. Mtumba kama duka.
Yo, asante. Bana, kwanza tunawashukuru kwa washiriki wote. Lakini pia nimeona Lini akiwa analia watu wameona kama ni kitu kidogo. Bana, kupata tuzo sio kitu kidogo. Alikuwa anashindana na watu wengi, si ndio? Bana, mpaka ameshinda haikuwa rahisi. Kwa hiyo kiupande wangu niwapongeze watu wote ambao tumethubutu kushiriki na ambao mmeshindwa pia tusikate tamaa. Next time tuchukue fomu tujaze kwa ajili tunaweza tukashinda pia sisi. Asante.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana toka tulikoanza mpaka tumefika hapa. Sio rahisi kabisa. Najua kuna wasanii hapa watanichukia au watachukia majaji kutokana na vile walivyokuwa wanajaji, lakini huo ndio ukweli. Haitakiwi mkate tamaa, ni kufanya mazoezi. Kingine kikubwa sana nataka kusema ni kuhusiana na washindi wetu watatu. Bwana Lini, umetisha sana mdogo wangu. Hiyo tuzo si ya kupendelea. Wote hao waliopo hapa ni mashahidi, wameona kilichotokea na kila mtu amekubali kwamba wewe ndio mshindi mdogo wangu. Kwa hiyo swala la kulia wewe, hebu mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza sana sana sana. Na usichoke kufanya mazoezi. Zile sehemu ambazo sisi tumekuambia inabidi ufanye mazoezi na urekebishe, urekebishe kweli. Nawashukuru sana nyinyi ambao mmekuja, kwa sababu bila nyinyi sisi tusingefanya chochote hapa. Mmekuwa mna vibe, mmesupport pa kusupport hadi pa uongo, tunashukuru, lakini tunashukuru sana wazee.
Kwanza kabisa ni washukuru To The Talent kwa sababu ya kuandaa hiki kitu kikubwa ambacho leo kimefanyika hapa katika viwanja vya Villa Park. Ni jambo la kihistoria kiukweli, jambo la kihistoria, alafu wametuletea tuzo kali quality sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana To The Talent kwa kuona kwamba Makambako tunastahili, Makambako na Njombe pamoja na nyanda za juu kusini tunastahili kuwa na kitu kikali kama hiki hapa. Kwa hiyo Lini Bwana Panda Boy, ni kushukuru na kwa kutuwakilisha, manake umewawakilisha Wengine ambao pia wameshiriki na ambao hawajashiriki. Kwa mwaka huu wewe ndio umeanzisha, umetufungulia milango. Naamini mwakani TDT Talent watakapokuwa wameandaa tukio kama hili, zitaendelea nyingine kali kama hizi hapa. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu pia kwa kuweza kushiriki kwenye hii event. Mungu awabariki sana, tuendelee kuwa na moyo, tuvipende vya kwetu. One love.
Aisee, mambo vipi? Mi sina mengi. Cha kwanza tuwashukuru wa jamaa ambao wameandaa huu mchakato TDT Talent. Kikubwa ambacho nataka ni waase washiriki kwenye maisha, siku zote hakuna kushindwa, bali kuna kujifunza. Kwa hiyo kama umeshindwa kupita leo, ichukue kama changamoto na uifanyie kazi, siku nyingine utafanikiwa kupita. Pia nimpongeze bwana mshindi, hongera sana mdogo wangu.
DJ, unavogonga ngoma takutafuta.
Nashukuru. Tutaanza na swala la picha. Ataanza mshindi wa kwanza, atapiga na mshindi wa pili na watatu, atafuata atapiga mshindi wa kwanza na wa pili, atafuata atapiga mshindi wa kwanza peke yake, baadaye wa pili peke yake, baadaye wa tatu peke yake, baadaye mtapiga na majaji. Baada ya hapo washiriki wote mtakaribishwa kwa ajili ya picha. Amlipi chochote jamani, mnaweza tu mkapiga picha na mtu yoyote, mtaipata ndani ya wakati. Tunashukuru sana. Kila kitu ambacho kimeonekana hapa na kufanywa hapa kipo recorded, kitakuwepo Instagram TDT, kitakuwepo pia YouTube pale kwa Tall Man Never Die, mtoto wa Mungu EDDYTZ, EDDYTZ Online itatoa update zote, bila kusahau kuwa haya mambo yako live kabisa pale Elolama FM, mtasikia na mtaona pia Kings FM pia. Pia nachukua nafasi hii kutoa shukrani kwa Ice FM kwa kutuendelea kusapoti na kutunga mkono Brother Gamidi. Nashukuru sana, asante sana. Picha.